Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusalimu rafiki yangu, ndugu yangu, mpendwa wangu, popote pale unaponitazama kupitia chaneli yangu ya Upendo Gospel Reaching. Ni wakati mwingine tena natamani nikutangazie kwamba nimefika Dar es Salaam rasmi, na lengo la kufika Dar es Salaam ni kwa habari ya chuo. Nimekuja kusoma chuo takriban miezi 4, nitakuwa pale Keko Furniture. Tuna chuo kiko pale, tunajifunza neno la Mungu pale, tunajifunza namna ya utumishi. Unaweza ukauliza, mtumishi Pendo, ulikuwa hujasoma? Lakini nataka nikuambie kwamba nimesoma, ninasoma na nitasoma tena, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 4 mstari ule wa 12, Biblia inasema hivi, inasema uendapo hatua zako hazitadhikika, wala ukipiga mbio hautajikwaa. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Biblia inasema tusiache elimu. Sasa nataka nikuambie kwamba wewe ndugu unayenitazama, njoo, kile chuo kiko vizuri sana. Ni chuo kinachofundisha, ni chuo kinachofua watumishi wa Mungu, waabuduo halisi. Hebu njoo pale ujifunze neno la Mungu pale. Lakini unaweza ukajiuliza maswali, mchungaji, una kanisa, inakuwaje muda wote huo unapotoka kwenda kujifunza kusoma chuo, kanisa linabaki na nani? Nataka nikuambie kwamba kanisa letu la Calvary Prayer Church chini ya uongozi wa askofu wetu mkuu Marco Rafael Shafuri ni kanisa lenye umoja sana, ni kanisa lenye mshikamano. Wakati unapoenda kusoma wala hapata kuwa na mapungufu, kwa sababu wachungaji ni wachungaji wanaoshirikiana sana. Nipende kusema ninamshukuru askofu wangu wa jimbo la Kilimanjaro, Askofu Stefano Saidi Muhando. Ni askofu mmoja mzuri sana. Nilipompatia taarifa hizi za kwenda kusoma, alilipokea kwa shangwe, alilipokea kwa furaha. Lakini yuko askofu msaidizi, askofu mkuu msaidizi ndugu Jonas Wambua Mtaita. Ni askofu pia, nilipompa taarifa za kwenda kuongeza elimu alilipokea kwa moyo wa ukunjufu mno na alinibariki. Kwa hiyo nikuambie kwamba mkazi wa Dar es Salaam, njoo pale Keko Furniture, utatukuta pale chuoni. Ukitaka namba za mawasiliano kama kawaida yetu 0762 80 10 52. Karibu sana chuoni pale tujifunze neno la Mungu. Lakini pia nikuombe, leta wagonjwa, leta wenye shida, leta wenye matatizo. Yesu yuko pale, atawafungua bure. Calvary pamoja na Yesu tutaitikisa dunia. Mungu akubariki.